Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amarna bi ta'atihi wa nahana an ma'siyatihi wa'ada as-salihina bi jannatihi wa mustaqarri rahmatihi wa tawa'ada al-'usata bidari niqmatihi wa zawali ni'matihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah as-sayyidul muta' wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila khairi ummati wa atba'. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ametuamrisha kumtii na akatukataza na akatuonya kunako kumwasi. Akaahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba wale wote watakaofuata sheria yake ipasavyo, neema zake kwao duniani zitathibiti na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndiyo mafikio yao. Mungu atujalie tu miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Akawaonya na kutahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria yake kwa maksudi, kwamba neema zake duniani zitawaondokea na kesho siku ya Kiyama moto wa Jahannam utakuwa ndio mafikio yao. Mungu atutenge mbali na kundi hilo. Allahumma amin. Kama Muislamu, imani ambayo itakuokoa ni pale utaishi ukadumu ukikiri kwa moyo wako na kutamka kwa ulimi wako ya kwamba hakuna pasai kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Amani na salama kutoka kwa Mola wetu zimiminikie nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahaba zake kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja watakaokuwa na nia kufata nyayo na mwenendo bora wa mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie na sisi miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Kama kawaida yetu tupeane nasaha kabla ya kusoma. Nasaha ya leo hasa inawahusu vijana. Aliitoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka hiyo amekaa na vijana, mtume akasema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija'u. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka hiyo anawahimiza vijana wa Kiislamu, enyi kundi la vijana, man istata'a minkumul ba'at, yoyote mwenye uwezo. Uwezo upi? Faqala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum, sahaba Mtume Muhammad, hibrul umma kama walivyomuita wengi katika wanachuoni, wino wa umma, wino wa ummati Muhammad, kutokana na si'atu ilmi, na upana wa elimu yake, wa turjuman alquran, mfasiri wa Quran. Ibn Abbas anasema anna almurada bilba'ati fil hadith quwwatu rujula wal infaq. Alichokusudia mtume kwenye hadithi aliposema mwenye uwezo, enyi kundi la vijana, mwenye uwezo, man istataa minkumul ba'at, kila mwenye uwezo. Uwezo aliyokusudia mtume hapo ni uwezo wa aina mbili. Anasema Ibn Abbas, quwwatu rujula, uwezo wa kiume, wa nguvu za uume, uwezo wa kutenda tendo la ndoa. Maana sio kila mtu anao, kuna maafa afa na kuna wagonjwa wapo na kuna wale Mungu ameumba hivyo. Nadhani lugha inaeleweka. Kwa hiyo kila ambaye anajijua na uwezo ule, kama ni mwanamume anasimamisha, ana shawa, anatamani atende tendo la ndoa, uwezo wa kwanza. Wa pili, wal infaq, na uwezo wa kuweza kumhudumia mwanamke. Mwanamke anahitaji mafuta ya kupaka mwilini, mwanamke anahitaji huduma, maemezi. Vijana wanasema kuna ile lugha ya hizi siku inakuja kuja wanaita maokoto. Kama hauna ni mtihani. Ndio maana usione ajabu hata umeoa na huko labda hospitalini unaumwa na drip iko kumkono na yeye ndo anakuuguza. Usione ajabu na asubuhi mnaamka yeye huyo tena akwambia baba fulani na tutakula leo, na huko kwenye kitanda na drip iko mkononi, Na anajua ukwenda kazini, lakini anakuza hatutakula, usianze kufoka. Mimi leo naitoa. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mungu amepanga hivyo, wanamume ndio viongozi wa wanawake, ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametufadhilisha sisi juu yao. Hakushindwa Mungu kuwafanya sisi tuwategemee, lakini Mungu amepanga hivyo, sisi ni bora, wao watutegemee. Wabima anfaqu min amwali, na usimamizi wetu kwao ni kwa sasa tunatakiwa tutoe nini? Nafaka, rasio na mengine, lazima watuombe. Ndio maana vijana na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, wale vijana wenye kupenda kuolewa, maana wapo na hoja wanaileta, wanasema Mtume alisema kweli na hadithi ya Mtume ni sahihi. Alisema Mtume, tunkahul mar'atu li arba'in, kila kijana amehifadhi. Mwanamke anaolewa kwa sifa moja miongoni mwa sifa ngapi? Nne. Kisha anakutajia ya kwanza bijamaliha, kwa uzuri wake, walinasabiha, kwa ukoo wake au familia yake. Anakuja ya tatu, walimaliha sheikh, na kwa mpunga wake, dini, kwa mali yake. Hiyo kila kijana anaijua. Wengine leo wanaolewa, wanasikia namfuata mke wangu Ulaya, yaani yeye ndo anaenda kujenga ujumba. Astaghfirullah alazim. Alafu na la mwisho wanalijua walidini, na kwa dini yake. Lakini mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye akisema ni wahi, baada ya kutaja hizo akamaliza akasema nini? Fadhfar bidhati din taribat yadak. Wewe kijana, ruka na uchague huyo wa dini, hapana huyo wa mali. Kwa sababu mali ina mwanzo na mwisho, na mali ni mtihani, anaweza akakudharau. Na uzuri wa kimaumbile una mwanzo na mwisho. Unaweza kuwa wakati unamtafuta tafuta unaona ni hur, hicho ni Kiswahili umesema, lakini Kiarabu ni hurun ain, wala sana ni huru laini. Unaona hakuna mzuri zaidi yake, lakini ukishakaa naye muda, mwaulize kaka zenu na wazazi wenu, watakwambia. Wakati mwingine unamtizama unasema ndio huyu nilichaguaga mimi au ndio huyo huyo. Mungu alisema kweli, waman nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalq, ambaye tutampa umri miaka ikienda, tutaenda tunambadilisha badilisha kunako maumbile. Tageuka geuka, ulikuwa na manguvu unakuwa dhaifu, ulikuwa safi, sura inaanza kunjika kunjika, ndio hivyo. Japokuwa wengine hawataki kuzeeka, hata mizee mizima imekaa kwenye ndevu iko napaka black, eti ndevu zirudi kuwa la juz. Sogeleni mashehe waambie Mtume ametukataza. Ukiona hutaki zifanane mvi, kapake hii na ndio sunna, sio kupaka nyeusi ukawa unadanganya watu kama wewe bado uko mbichi mbichi, wakati umri umekwenda, inakuwa maana yake uko unatusondeka. Kwa hiyo Mtume anasema chagua huyo wa dini, fadhfar bidhati din, chagua wa dini, taribat yadak, mikono yako itabarikiwa. Mungu awajalie vijana wenye kutaka kuoa waoe mwanamke mwenye dini. Naam, ndugu zangu Waislamu, Mtume alipohusia hilo kwa yeyote ambaye ana uwezo wa aina mbili aoe. Kwa hiyo Mtume akasema ukioa, miongoni mwa faida nyingi, Mtume akasema fa innahu aghadhu lilbasar, ndoa ni kinga ya macho. Kinga ya nini? Ya macho. Yaani ukipita barabarani, bahati mbaya macho yako yakaona kile ambacho si halali yako, ukatamani, shawa zikapanda, wai kwa mke wako. Wai wapi? Kwa mke wako, kwa sababu tayari uko na sitara. Na ndio maana dini yetu kwa uadilifu ikasema ukiwa na mke alafu kazini kwenye nchi ya Kiislamu ukikamatwa tunafanyaje? Tunakuua, maana yake ni mzoga, kwa sababu una sehemu yako ya kukidhi haja alafu umeenda kwingine. Lakini ukiwa kabwela hauna mke ukazini, dini inasema tunafanyaje? Tunakukosoa kwa fimbo 100 ili usirudi, hatukui, ili urejee uache hiyo tabia. Kwa hiyo ni kinga ya nini? Ya macho. Mtume akasema wa ahsanu lilfarj, na ni kisafisho cha sehemu ya nini? Ya siri. Hii wallah ni ukweli kabisa, zina ni uchafu na zina ina maradhi. Kwa hiyo ukiwa na sehemu yako moja unakidhi haja yako safi kabisa, hakuna masuala ya infection. Maana ndio maradhi yanasumbua wengi hivi sasa, infection, infection. Kwa nini? Kwa sababu si ajabu pale panaingia wengi, na ndio maana mwanamke ni wa mwanaume, ndio dini ilipanga mwanamke ni wa mwanaume, lakini mwanaume ni wa wanawake. Mpaka wangapi? Wanne. Kwa sababu mwanaume unatoa, haupokei.
Mwanamke maumbile yake ni kama wiaa, ni kama chombo. Yeye anafanya nini? Anapokea. Wewe ukimwaga anapokea. Wanasema hivyo vijana. Kwa hiyo ikishakuwa ni tofauti tofauti itakuwa ni maradhi kwake. Lakini wewe haya kama ni njia halali, ruhusa. Kwa hiyo ukiwa na uwezo kaoe. Usia wetu ni huu. Vijana wengi leo, wengi akitaka kuoa anasema nataka bikra. Wako wengi eh? Lakini swali ni moja, wewe unamtaka bikra, wewe ni bikra? Kama majibu ni ndio, basi kamtafute bikra. Kama majibu ni ndio, wewe ni bikra, kamtafute bikra. Lakini kama majibu ni hapana, acha vurugu, kwa sababu dini ilishamaliza. Mzinifu haoi isipokuwa siliko wazi, sababu bikra utamtoa. Halafu hata ukitumia mantiki, hata ukatumia akili aliyokupa Mwenyezi Mungu, wanasema watu wenye akili zao timamu waliojaliwa kwamba kabla ya kumtafuta mwanamke bora, jihimize kwanza wewe uwe bora, kwa sababu kisheria ukiwa dereva mbovu, hata ukipewa gari lipya utaliharibu. Nadhani lugha iko wazi. Ukiwa dereva mbovu, hata ukipewa gari lipya utaliharibu. Unatakiwa uwe bora ili utembeze gari bora, ndio litadumu. Na Mungu akikujalia ukaoa, iko ruhusa pia ya kuongeza mmoja, wawili, watatu, wane, kama uwezo unakubali na masharti yanakubali, lakini usivamie. Mara ni swali linarudia rudia mara nyingi, kwa nini mashehe wengi hawaoi mathna wa thulatha wa ruba? Linakuja mara nyingi. Ni kwa nini? Kwa sababu mashehe wanayajua mengi ambayo hamyajui. Katika hayo mengi, si kwamba niko najitetea au namtetea shekhe yeyote yule ambaye anamkia umoja, hapana. Katika hayo mengi ni kwamba dini inapokuwa inatoa ruhusa, inatoa ruhusa chini ya vipengele na vizingiti ambavyo vinajulikana. Amri ya kwanza ambayo Mungu alituambia, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa kama mtahofia kutokuwa waadilifu, bakieni na mke umoja. Na tumshukuru Allah kuona aliweka sharti ya uadilifu kwa mke zaidi ya mmoja. Kama hii sharti ingekuwa hata kwa mke huyu umoja, kama Mungu angehukumu kwamba ukihofia kutokuwa mwadilifu usioe, wengi wasingeoa, kwa sababu kuna wengi wako na mke huyu na sio waadilifu. Na kati yenu wamo, unapotoka nyumbani unaacha pesa ya chai, mkate na avoka kwa chai ya rangi, na unasema maisha ni magumu. Wewe ukifika mjini unaenda kutriano, unaomba omoleti kati ya mayai na chai ya maziwa, na wakati mwingine ukimaliza unaomba na maziwa ya maji ya kuteremshia. Kule nyumbani umeacha ya rangi. Kuna uadilifu hapo? Ukiwa kijiweni, wakipita vijana wanaotembeza nguo za kuuzisha, jezi, boka, singlet, wewe leta tuone. Hii safi unanunua, hii safi unanunua. Ule mwenzako hataki kujua kama naye atanunuliwa, unamgojesha siku ya Eid. Nadhani wengi ndio mlivyo hivyo. Kwa kuwa ni mmoja sio problem, lakini jichanganye huko na wawili, alafu kamnunulie umoja umnyime mwingine, utaiona sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanayajua mashehe hayo, sawa jamani. Kwa hiyo wale wenye nguvu na uwezo waende wakaoe. Katika masharti, shuruti taadud zaujat, ili hatuwezi kuliacha hivi hivi. Kuoa ni ibada na kila ibada ina masharti yake na kila ibada ina nguzo zake. Katika masharti ya kuongeza mke, maana kuna haja watu waongeze wake. Dada zetu wamekuwa wengi, wajane wamekithiri, wamekuwa wengi, na wanawake umuman wamekuwa wengi na wanahitaji kuolewa. Katika masharti, sharti ya kwanza alqudratul maliya walbadaniya, uwe na uwezo kifedha na uwezo pia kiafya. Sende kuongeza mke wa pili, pengine hata wa kwanza anapiga kelele umtoshi, kesi zinakuwa nyingi, na hizo za hivyo tumeshazikata sana. Mwanamke anaapa sema, shehe, wallahi sio kusema nakataa amri ya Mungu, muulize ndo huyu.
Ni mara ngapi mwenyewe namkaba kitandani ananikimbia, eti amechoka zake, alafu matokeo anaenda kumleta mwingine. Bali linsanu ala nafsi, ndio hivyo. Mara nyingi kuna wengine mtacheka au mnakataa, lakini mnajijua. Kwa hiyo kwanza nguvu ya mwili iwe iko sawa, na nguvu pia ya nini? Ya uwezo, huduma. Nguvu ya huduma pia iwe sawa. Ile ukiliweza hakuna tatizo hata moja, kwa sababu Mungu alisema wabima anfaqu min amwalihim. Na hapa wanachuoni wako na muono tofauti. Kuna baadhi ya wanachuoni wameenda mbali, wanasema kumweka mke mmoja katika nyumba yako na mwingine ukampangia sio uadilifu. Au wenye huyo muono wanasema kila mmoja muweke katika nyumba yako wewe, ndio uadilifu. Na kuna wengine wanasema hapana, hata ule umempangia si wewe ndio unamlipia, sio tatizo. Kikubwa tu awe chini ya milki yako. Lakini Mungu akikupa nyumba zaidi ya moja, ni vizuri kila mmoja umweke kwenye nyumba yake, ni bora, ili asipatikaniki mwenye kujivuna na kumuonea mwenzake. Maana wana lugha zao kule, mimi ndo nini? Mimi ndo mwenyekiti, ndo mwenye ufunguo wangu. Wewe mimi ndo niko mnyumba, wengine yuko. Kwa hiyo hilo ni moja. La pili, al-adlu baina zawjat, kama utakuwa mwadilifu kwenye wake zako. Na uadilifu unaokusudiwa ni fil qisma, kunako ugawaji, walaisat fil mahabba, sio kunako mapenzi. Hauwezi kuwapenda namna moja, hata watoto umewazaa hauwezi kuwapenda namna moja. Na dalili tunayo, Mtume wetu Muhammad sallam alikuwa na wake wengi, alioa Mtume mpaka amefikia kufa Mtume amewacha wanawake kama 8 au 9 wamekaa eda. Lakini na imani kila Muislamu anafuata darsa, ukimuuliza katika wakeze Mtume nani alikuwa anampenda sana, swala mnamjua nyewe wote. Kwenye hilo hakuna tatizo. Kwenye mapenzi hata Mtume hakuwa anawapenda namna moja, walikuwa namba moja anapendwa sana. Kwa hiyo kunako mapenzi Mungu hatakulaumu, lakini Mungu anakusubiri kunako nini? Kunako ugawaji. Ugawaji wa huduma, ugawaji wa nguo, ugawaji wa vifao, ugawaji, sio kwenye mapenzi. Na hapa ndio alitahadharisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume wetu Muhammad sallama, mwanamume yeyote atakayekuwa na mke zaidi ya mmoja, thumma mala ila ihdahunna, kisha mwanamume huyo akapinda kwa mmoja. Maana wako kama hao ambaye ana mke zaidi ya mmoja, mpaka na rafiki, mpaka na familia inasema hapana, jamaa anamuonea sana mke wake fulani. Yaani kila siku ni huku, akilala huku ni siku 5, huku akienda kulala ni siku moja. Huyu akifanya kakosa ndoa kufokewa, huyu wengine ni kimya kimya. Ukiwa na hiyo tabia, Mtume anasema utafufuliwa siku ya Kiyama, unatoka katika shimo lako la kaburi, ubavu wako mmoja umepinda. Alafu atakuwa malaika yuko pale, kazi yake ni kunadi. Au mnaona wanatembea wamepinda ubavu, ndio wale duniani walikuwa na mke zaidi ya mmoja, kisha wanamili kwa mke mmoja. Mwenyezi Mungu awaongoze wenye wake wengi. Naam. Kwa hiyo ile ukiliweza pia hakuna tatizo. Sharti ya tatu, alla tazida ala arba fi nafsi alwaqt. Maximum dini iliweka ni wake wangapi? Wane. Usisubutu kuongeza watano kwa muda bado uko na wanne, kwa hoja kwamba mimi nina manguvu sana na mimi nina uwezo sana. Hata ukiwa tajiri wa kwanza duniani na una manguvu, dini imetia kwamba mwisho ni wangapi? Ni wanne. Kwa hiyo usisubutu kuzidisha hapo. Naam, sharti ya nne ambayo iko mukhtalafun fihi, wanachuoni wameikhtilafiana, alla yakuna hunaka shartun fi aqdi nikahi allati tashtaritu adami zawaj min al-ukhra. Kuna wanawake wana tabia au kuna familia zina tabia, unapoenda kuoa wanakupa sharti, si tuko tayari tutakupa binti yetu, au kama ni mwanamke anasema mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini kwa sharti tukubaliane kama hautaongezaga mwingine, kwa muda wote tutakuwa tuko hai, hakuna kuongeza wa pili, ni mimi tu na wewe, kwa sababu ndio hivyo tena unataka umteke, unakubali. Ukikubali hilo hauna haki ya kuja kuongeza mke mwingine, hakuna haki. Ukishakubali kubali, ubakie naye tu, mwende naye mpaka huko mwisho, ima mkaachanage, ima ukafe wewe afe yeye, ndio kaoe wengine mambrimbri.
Lakini ukikubali, kubaliana nayo. Sawa jamani? Hii sharti kwa mukhtalafun fi. Baadhi wanachuoni wanasema hivyo, ukikubali huko mapema mlipeana hizo sharti ni hivyo, usitembelee. Akiwemo Sheikh wetu almarhum Ibn Jibrin anasema hivyo kwamba ukikubaliana naye hakuna kuongeza kwa kuwa mlikubaliana. Ama wengine maulama wanasema hapana, madama ni ruhusa tulipewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio lazima. Naweza kuwa nilimkubalia kwa malengo nimpate, kwa malengo tu nifanye nini? Nimpate, na alhamdulillah nimesha mpata. Problem iko wapi? Tena bahati nzuri tumeshazaa naye wengi tu, na sioni kama ana ujanja kwamba anaweza akatoka tena. Mimi nitachukua. Kwa hiyo tunabakia na kaulu rajih. Sasa kauli yenye nguvu ni ya wapi? Ni kwako wewe ndio utaitoa, wewe ndio utajua utatembelea ya wapi. Naam. Na unapoenda kuoa mke zaidi ya mmoja, bila shaka kuna sababu, au watu wanakurupuka. Kuna wale wanaoa kwa kukurupuka, amekiona cheupe, amekiona kwenye macho kizuri kizuri kwake, nafsi imekataa, anaona huyu huyu anaruka nacho. Wapo. Na kuna wengine wanaoa kwa kufata sababu ambazo dini iliyotufunza. Miongoni mwa sababu ni hiyo tumesema ya kwanza, ziadatu adadi nisa, wanawake ni wengi, na wanapokuwa ni wengi na wao wanapoomba dua kubwa, tulishasema hapa mara nyingi, hasa wale wajaolewa, akimaliza sala yake akiomba, naomba Mungu ampe mume. Waliojaliwa wanasema unipe mume mwema, na wengine wanaomba Mungu nipe mume boss. Na ndio maana wako wale ambao akija anaonekana na uwezo hataki kufanya istikhara, anasema tayari Mungu ameshanichagulia. Lakini akija kabwela anamwambia subiri nitafanya istikhara. Na wakati mwingine hata familia inachangia, huyo amekuja ni wa Ulaya, ni wa Kanada, miaka ile ni wa Dubai, wewe ukikataa tutakupiga fimbo wewe. Hii ndio bahati hii. Baba, acheni kwanza nifanye istikhara. Hakuna cha istikhara, Mungu ameshajibu. Huyo naye amekuja ni Bilali wa msikiti fulani. Bilali hata Mungu mwenyewe anaona utakula inshallah. Akiwa ni mtoto mwenye dini, baba acha kwanza nifanye istikhara. Hakuna cha istikhara kwa Bilali. Kwa Bilali hapa hapana. Na wakati mwingine ni mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa Qur'ani hapana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wakati Mtume Muhammad ametuambia idha atakum man tarduna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume alitia sharti mbili tu kwa mwanamume. Wazazi, akikujieni kijana kuomba posa kwenye nyumba yenu, mkarizishwa na tabia yake, mwenendo wake, ana adabu, ana heshima, sio mguruguru, hana sifa mbaya mjini, hana skendo, na dini yake, alhamdulillah, anavaa amejikamilisha. Kama ni kijana ana suna, anasali tano, kwenye suna suna yupo. Mtume anasema mpeni mke, fazawiju. Tabia na msimamo wa nini? Wa dini. Ama masuala ya mali, Allah anamruzuku amtakaye. Msitizami sana hayo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kuongeza wake ni hiyo, kwa kuwa wanawake ni wengi, na vile vile wanawake pia wengi ni wajane, na vile vile wanawake pia wengi wameachika na wanahitaji pia waolewe. Sababu ya pili, naqsu adadi rijal fi almujtama natijatu alhurub wa ghairiha. Sababu ya pili ni kwa sababu wanamume ni wachache. Mara nyingi ukitizama kila sehemu utaonaga hata aibu Yesu, ukichunguza kwa makini utakuta wanawake ni wengi kuliko wanamume, na hata ndani ya nchi wanamume ni wachache. Ukichukua kwenye mustawa wa nchi wanamume ni wachache kuliko wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanamume wanakutana na mengi, kama alivyosema Sheikh, natijatul hurub. Mara nyingi inapotokea mavita, vita za aina yote, idadi kubwa inayokufa ni wanamume kuliko wanawake. Iwe kwenye jeshi, iwe kwenye polisi, wanamume ndio wengi wanakufa kuliko wanawake. Iwe hata ajali za barabarani mnaita mabal perdi. Ni kweli kuna wakati tunamlenga mwanamke, lakini mara nyingi huwa zinawagusa wanawake, kwa sababu wanamume ndio wana tabia kurudia nyumbani wamechelewa, na ndio wana tabia wakati mwingine wanakimbizana na nini, na maisha. Kwa hiyo katika kazi nyingi mnazofanya mnakutana na majanga mengi, na vile vile michoko ya kukimbizana na maisha. Mtu unakimbia, unakimbizana na maisha mpaka unakuja kufikia kwenye miaka 45, 49, unaonekana umezeeka na ulikuwa bado uko kijana. Matokeo unakutana wengi, wanamume wengi Wanakuwa wanakufa hata mapema kwa sababu ya michoko na ajali. Kwa hiyo wale wachache waliko wawaokoe wale dada zetu. Alafu kuna zile sababu haswa. Hizi ni sababu ambazo mbili tumesema ama en general zinawagusi wengi. Kuna zingine zinaweza kuwa ni sababu haswa kutokana na mtu. Miongoni mwa hilo, mtu anaweza kuwa na mke alafu mke wake akawa ni tasa, akawa ni hazai, nyinyi mnaita ngumba. Usimuache kwa sababu hazai, kwa sababu hata yeye hakupenda awe ngumba, si ndio hivyo eh? Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anavyotaka. Kuna wale amewajalia wanazaa watoto wa kike tu, kuna wale wanazaa watoto wa kiume tu, kuna wale Mungu amewajalia anawachangia wanazaa wa kike na wa kiume, na kuna wale Mwenyezi Mungu amewaumba amewageuza ni matasa wazae. Kwa hiyo unampenda mke wako, miaka imekwenda, mmeenda hospitalini, mmepimwa na daktari, anawaambia mko sawa, pengine anawasaidia hata hesabu kwamba kwenye hizi tarehe mjaribu mwe mnatenda tendo la ndoa, mmetumia, lakini pamoja na hivyo mimba haipatikani. Kwa hiyo na wewe unataka watoto, usimuache huyu kwa sababu hiyo. Oa mwingine ambaye aje na yeye ajaribu, labda Mwenyezi Mungu akakujalia kwa huyo ukazaa. Na dalili tuko nazo, nadhani kisa cha Ibrahimu alayhi salatu wassalam na mke wake Sara, nadhani kila Muislamu anakijua sababu ya kumuoa Hajar, kinaeleweka. Sababu ya pili, azul mar'ati anil qiyam bil wajibat az-zawjiyya. Kuna watu wana hii mitihani, ana mke na alimuoa anampenda, lakini nafikia mke huyu anakuwa hana uwezo wa kutekeleza zile haki za mume ipasavyo. Miongoni mwa hizo haki, hata haki za ujumba chumbani. Maana kuna wanamume wamejaliwa wana nguvu za ziada, alafu unakutana mke wake mwenyewe anajitambua kwamba yeye ni dhaifu. Umetumia basi mzee, hiyo naona itakuwa utaniua. Na kweli ukizidi, asubuhi anaamka ni mgonjwa. Wapo ambao wako hivyo, unakutana tayari ameenda hospitalini, yuko kwenye drip, kila ukitumia mtihani inabidi apate msaada, na msaada ni kuleta mwingine amsaidie malezi hayo ya kufanya nini, ya kukulea, ili usivuki mipaka ukaenda kufanya nini, kwenda kuzini. Lakini wako wanawake, Mungu awaongoze baadhi ya dada zetu, ingawa sio wengi, wanasema afadhali afie kitandani kuliko kuletewa mke mwenza. Sababu nyingine, kurhu zauji li zaujatihi. Mungu atulinde asitutokee hayo wallahi. Kuna wengine hili linawafikia, mtu alimuoa mke wake anampenda, lakini inafikia nyakati tu havutiwi naye, yaani kila akimuona anaona kama huyu mimi hatuendani tena. Mwanamke labda anajipodoa, anafanya sababu zote, lakini mke wake, mume wake, na kuna wakati anaropoka kabisa mume wake, na mke wangu nilikuwa nakupenda zamani, lakini kwa kweli utanisamehe hivi sasa, wapi kabisa, imebaki mazoea. Usimuache kwa sababu hii. Eti jua umpendi tu hivi sasa. Kumbuka kuna nyakati pengine ulikuwa unamlilia huyu, na pengine ulikuwa unapanga mistari, na pengine kuna majina mengi ulimuita. Kumbuka zile nyakati. Kumbe madama yamekwisha kwa Mungu atulindie asitutokee kwa wake zetu. Mungu naomba hiyo dua sana. Mungu atujalie tupendane na wake zetu mpaka tuzikane. Na ikiwa kinyume chake ni mtihani. Kuna wakati nafikia hata mwanamke, na hizo kesi pia ziko. Anakuja anasema, Sheikh, wallahi mimi alinioa nampenda, tena sikubembelezwa, lakini kwa sasa simjisikii. Wakati mwingine anaambia wewe muogope Mwenyezi Mungu, au kuna kijana anakusumbua. Wallahi hakuna. Hakuna kijana yote anasumbua, lakini kiona kwanza jisikii. Mimi sikitaki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna wanamume mitihani kama hiyo inaitokea. Simtaki, nafsi imekataa sheikh. Nafsi imekiraika. Ndio maana asitokee kwa wake zetu. Asitokee kabisa. Maana hawa viumbe ni mtihani, ni wapungufu wa akili. Mnaziwia, mnaziwia, nasikia siku unasikia tu ameacha ameacha ametoka zake. Mbona nibebele mwesi mtaki? Kwa hiyo ikiwa kwa mwanamume sasa humtaki mwanamke, usimwache kwa sababu hiyo. Leta mwingine ili aweze kumsaidia. Raghbatu zawj biiqtirani bimra'atin ahabba. Inawezekana unampenda mke wako, lakini kama mwanamume pia kuna mwingine pia umemuona nafsi imezidi kule. Unajua zina ni haramu na hautaki kuzini, na kumuhewa imekushinda. Kila ukisema ni muhewe wapi, kila ukilala mchana unamuota. Hakuna njia nyingine, ni kwenda kumuoa. Kama ule uwezo tulitaja upo, Kwa nguvu za mwili na nguvu za nini? Za huduma. Nenda kamuoe ili usianguki katika zina. Sababu ya tano, kathratu asfari zauji wa iqamatihi fi baladin akhar. Kuna watu wanapata mitihani kama hii, anakuwa na safari nyingi kunako uhai wake, na akisafiri huko anakokwenda anakawia. Unamkuta mfano ni dereva ima wa meli ima wa gari lori, kitoka hapa ameenda Mombasa, kitoka hapa ameenda Dar es Salaam, na pengine akiwa Mombasa chini chini akikaa muda mfupi, labda amekaa wiki tatu, kusema ageuze. Kuna wengine wamejaliwa na wamependelewa, wiki tatu kwake anaona kukaa bila kutenda tendo la ndoa ni mtihani. Wapo wenye wako hivyo, kwa sababu matamanivu ni mengi. Ili usiji huko kazini, oa uwe na mke huko, ukifika unakuwa huko kwako pia, dini imekuruhusu hilo. Na ndio maana wengi, takwimu inaonyesha madereva wengi miongoni mwa sababu za vifo vyao ni magonjwa ya zinaa, sababu wengi wanajikutana hawaoi na wanajikuta kwenye vituo tofauti, wako na mizigo potofu, matokeo yanakuwa ni maradhi. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kupelekea uweze kuoa. Na labda lingine, mualajatu baadhi almushkilati alinsaniya allati yata'arradu laha albashar. Wakati mwingine unaweza ukaoa kwa kutafuta uweze kukosoa baadhi ya matatizo ya kiubinadamu ambayo mara nyingi yanawakuta binadamu. Kuna vyeo ambavyo ukivipata unatakiwa uwe na mke. Huwezi kuwa rais wa jamhuri hauna mke, hata sheria ya nchi haikubali. Unaweza kuwa na mke wako uliyemuoa, wakati huo pengine hajui hata kusoma na kuandika, na wewe elimu yako ilikuwa changa, unajua kusoma jina lako na kuandika jina lako, lakini kwa sababu moja au nyingine ulienda maguguni na wengine, mmejikuta mmeingia mjini, katika moja miongoni mwa sababu umekuwa rais wa nchi. Na lazima uwe na premier dame, wanaita Wafaransa, uwe na mama, na pengine mama anajua lugha moja na hajui kusoma wala kuandika, na kila mkisafiri kwenye safari kuna zile unalazimika uende na mama, na pengine kuna majukumu mama anatakiwa yatekeleze kunako nchi, na huyu unaye pengine umemtia mpaka masomo ya watu wazima ili asome, lakini kichwa hakikokoti. Hauwezi kuwa unaenda kwenye hizo safari na kwenye hivyo vikao na huyu ambaye ataleta aibu kwenye nchi. Lazima ufikirie kwenda kuoa yule ambaye atakidhi mahitaji ya nchi. Na haya kuna watu yanawakuta, umeoa mke maskini ya kusoma, mmezaa, Mungu amekupa watoto, lakini kwa kuwa hakusoma hajui hata kuwafuatilia watoto kusema wasome, na pengine zinapokuja homework day a day hana msaada wote, kwa kuwa hana atakachotoa. Si vibaya ukasema acha nioe pia msomi, malengo tu sio shahwa zangu, lakini aje anisaidie pia kuwalea wanangu kwenye shughuli zile za nyumbani kunako masomo. Ukimpata huyo pia dini na kuruhusu. Namaliza nikisema ya kwamba ukitaka kuoa usikurupuki, iwe mmoja iwe wawili iwe watatu, tulia, utazame kwa makini, mtake ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana fanya istikhara, kisha yule Mungu atakuchagulia, nenda ukaoe, kwa sababu ukimpata mwanamke mwema hakuna starehe inayoshinda hiyo katika dunia. Amesema hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ad-dunya kulluha mataa, dunia yote ni starehe, wa khairu matai almar'atu salihah, na starehe bora ni kumpata mke mwema. Mungu atujalie wake zetu waweze kuwa wema, na wale ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awaruzuku wape wake wema. Na ninakuhusia ndugu yangu, ukikosea katika kuoa, ukakosea katika kuoa, elewa vyema ya kwamba utakuwa umepoteza sehemu ya dunia yako. Wahenga wanasema katika lugha ya taifa, umuhusha tunga ahusha umugore. Umuhusha tunga ahusha umugore, ambaye anapoteza utajiri, anayekosea kupata utajiri ni pale ambapo unapokuwa umeoa vibaya. Ukioa vibaya, hata ukiwa na mengi atafanya ubadhirifu, hata ukiwa na mingi atafanya ubadhirifu, kwa kuwa anaviona siviko vimejaa. Lakini ukiwa mwenye hikma na mwenye busara, hata likiwa vingi atafikiria kesho kwamba inawezekana kesho hii hali isiwe hivi. Atakuhusia mjifunze namna gani ya kuwekeza duniani na akhera. Mungu tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Naam, inshallah tusome sasa yaliyokuwa yamebaki kwenye darasa zetu.
فنحمد الله على التمام حمدا كثيرا تم في الدوام، ونسأل العفو عن التقصير وخير ما نأمل في المصير، غفر ما كان من الذنوب وستر ما شان من العيوب. ثم نصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wasallam.
اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allahumma amin. Amin ya Rabb.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: ولا يجوز عقد الذمة
Naam. Almuabbad.
المؤبدة إلا بشرطين:
Naam. Tulisema tulikuwa tunazungumzia shurut za ahlu dhimma kwa wale tulikuwa nao kwenye darasa letu limekwisha, ambao tulisema ahlu dhimma ni wale ambao sio Waislamu katika ahlul kitab, katika Wakristo na katika Mayahudi na katika wale ambao tulisema kwamba kuna shubha kwamba wana kitabu, tukasema pia na katika Majusi au ambao sio Waislamu. Dini yetu inaturuhusu kuweza kuwakubalia waishi katika nchi ya Kiislamu, lakini chini ya mkataba ambao watakaokuwa wameufanya kati yao na kiongozi mkuu katika nchi hiyo, kwa masharti yale ambayo watakayokuwa wamekubaliana. Kwa hiyo mkataba ule tukasema lazima pawe katika masharti, pawe muda, tulisema hivyo. Kwa hiyo Sheikh anasema wala yajuzu aqda dhimmatul muabbada, na haijuzu kuweza kukubaliana kwenye masharti kwamba mwe mtaishi katika nchi yetu hili kwa muda ambao hauna kikomo, isipokuwa kwa sharti mbili. Vizuri zaidi ni lazima pawe muda, kama mtasema ni miaka miwili, kama mtasema ni miaka mitano, almuhimu ni mtakubaliana, lakini pawe nini? Pawe muda. Inakuwa ni bora zaidi kuliko kusema tunawapa delay indetermine, kwamba muda ambao hauna kikomo mkae tu. Hapana, isipokuwa kama hilo litafanyika, lifanyike kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza,
أحدهما أن يلتزم إعطاء الجزية في كل عام،
naam, kwanza wakubali kwamba watatoa kodi, yale malipo ambayo tulisema kila mwaka, wawe tayari kwamba watakuwa wanatoa kodi. Na tulisema miongoni mwa sababu zile kodi kutoka ni kwa sababu nchi inawalindia usalama wao na usalama wa vitu vyao. Naam,
والثاني
iltizam.
التزام أحكام الإسلام.
Naam, na wawe tayari kukubaliana kwamba ingawa watabaki katika ukafiri wao, lakini watafata sheria za Uislamu, sheria za Uislamu. Mfano, kuna yale ambayo labda kiongozi atasema mwezi wa Ramadhani marufuku tusiwaone mnakula mchana, hata kama mko makafiri, isipokuwa mkitaka kula labda chumbani kwenu, lakini isiwe hadharani, msiingizi nguruwe humu mwa hii nchi yetu. Wala vile vile mtakapotaka kuabudu hizo dini zenu feki, hamna haki ya kujenga kanisa na kutia msalaba. Mkitaka kuabudu katika vyumba vyenu huko huko. Kwa hiyo watembelee masharti kama hayo, wala isionekane mmoja wenu barabarani ametembea na kimsaraba au ametembea na kishapure wanaita wenyewe, hapana. Au ile nyimbo yenu ya ajabu ajabu kwa masauti, hapana. Fateni sheria ya dini yetu, kama ile tuliyozungumza wiki imeisha, kwamba hatoki barabarani isipokuwa juu ya nguo yake amevaa nini? Baibui. Masuala kusema wake zenu watatembea na suruali amebanisha na nguo ya juu, hapana. Suruali avae akipenda, lakini kwa sharti juu ile suruali atie nini? Hivyo lazima wafuate hayo. Wakikubali hayo sawa, kinyume cha hivyo la yajuzu. Naam,
وهو قبول ما يحكم به عليهم من أداء حق أو ترك المحرم.
Naam, bila shaka katika hayo ni yale tumesema kwamba ni lazima wafate haki za dini na waache yale ambayo dini imeharamisha, imekataza. Na hayo ukitaka faida kubwa, nenda ukasome kitabu cha Al-Mughni Ibn Qudama, mujaladi wa 13 safa ya 207. Sheikh amepanua kwa marefu na utapata faida zilizokuwa nyingi. Naam.
وذكر الماوردي شروطا أخرى منها ما هو واجب ومنها ما هو مستحب.
Naam. Naam. Naam, hizi sharti mbili ndio tumesema kwamba ndio kama baadhi, lakini kuna mmoja miongoni mwa wanachuoni Al-Mawardi, yeye alitaja zingine sharti ambazo hizo sharti alizotaja kuna zile sema kwamba ni obligatoire, ni lazima, ni wajibu, na hizo alizosema ni wajibu ziko sita, na kuna zingine alisema ni mustahab, zinapendeza. Hata tutizame kwanza hizo ambazo alisema ni wajibu, hizo sita. Ya kwanza,
فالواجبة ستة، وهي ألا
naam, yat'anu, naam.
يطعنوا في كتاب الله،
Baki zile mbili alizosema Sheikh, anaongeza nyingine, anasema ni lazima katika masharti ambayo ni wajibu, hayo sita, isitokee hata siku moja ukaichafua Qur'an, isitokee hata siku moja mkaichafua Qur'an. Maana kuna wengine wanakusudi hiki ndio kitabu gani hiki? Mmeshamweka katika nchi yenu na Qur'an haifanyia dharau. Kwa hiyo naambia lazima kile kitabu kiheshimu. Hatujakulazimisha ukisome, lakini ukiheshimu, usikichafui, wala sheria zilizotajwa hemo usiziletee kebei wala dharau. Hiyo ni wajibu, lazima uheshimishe hicho. La pili,
ألا يكذبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يذكروه
bil izdira bizdira izdira izdira bizdira, Allah yukadhibu rasulullah.
بزردا،
Sharti ya pili akasema shekhe, ni wajibu pia, isitokee hata mara moja wakampinga Mtume Muhammad. Mfano wakaja wakasema wale mtume wenu wa kusoma na nini, yote aliwafunza ni feki, wala hii hadithi haifai, wala msituletee hadithi hizo, ni habari za watu wa kale, la yajuzu. Maana kuna nchi alhamdulillah zimejaliwa, ziko nchi zina Waislamu, akitukana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vijana mkono unatembea. Na ziko nchi kama hizi za kwetu, akitukanwa mtume unamsikia mtu anasema hilo ni swala la mashekhe watajibu, hilo ni swala la mashekhe watajibu. Yuko radhi mtume achafuliwe, lakini huyo huyo mjinga akichafuliwa baba yake au mama yake anakunja ngumi, wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki kwetu sisi zaidi ya wazazi wetu, lakini mtu anaona jambo la kawaida. Kwa hiyo ni lazima na ile heshima kwamba isitokee hata mara moja ukampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo au kwa kauli. Shika adabu zako, ni mtume wetu, tumemkubali, tunamwamini, hata kama wewe hutopenda. Na ndio maana utaziona aya nyingi ndani ya Qur'ani, Allah anamalizia sema walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun, hata kama watachukia, lakini Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Hata kama washirikina hawapendi tuseme hivyo, Muhammad ni numa imani, wachukie wafanye watakachofanya, lakini ni mtume wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo hakuna haki ya kwamba watamchafua, naam, wala wasimtaji kwa dharau. Maana wanatabia wakati wengine wanasema ego yari numwe mugabo kubarabu mwesaba vitu kama hivi. Kuna lugha wanaongea chafu chafu, sijui kama mlisha kaa nao mara nyingi. Huyu mtume wenu alikuwa anapenda wanawake sana. Tena huyu mtume wenu, ile lugha walikuwa wanasema nini? Ile ya Kifaransa kwamba umevamia wa binti wadogo, wanasema nini? Hapana, kuna mineri wanasema hivyo. Eti mtume wenu ni wewe wa mineri huyu. Na ukiwa hujapokea kwambia alimuoa Aisha na miaka mingapi? Wewe mwana mtoto wa miaka 6. Eti huyu kabisa kwenye serikali zake leo angefungwa huyu. Na wakutana penye kwa anasema Muislamu anaanika meno. Lazima utoe darsa Sheikh. Sasa hivi kutoa darsa. Huwezi kulitoa kawaambia kuweza wewe litoe. Lakini darsa ni muhimu. Unaambia kwenye mtume hakuna kumdharau, hakuna kumkebei. Na Mungu aliwasifu Waislamu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad ni mtume wake Allah, ni mtume wake Mungu alimchagua, na wale ambao wako naye, wale ambao wako naye ni kina nani? Waislamu wa kweli, hapana ujanja ujanja, ni wakali.
kunako makafiri, na hasa inapoguswa sheria ya dini. Anasema mama yetu Aisha radhiyallahu anha, anasema ma ghadiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qattun illa idha ntuhikat maharimullah. Aisha anasema kwa miaka nimeishi na Mtume sikuwahi kumuona hata siku moja mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anachukia kwa sababu yoyote ile, sikuwahi kumuona hata siku moja, isipokuwa ikiguswa sheria ya Mungu, ikiguswa dini, ikiguswa aya, ikiguswa sunna, ndio unauona uso wa mtume unageuka damdamu, anachukia na anapanda kwenye mimbari anatoa khutba kuwakemea. Lakini kwenye mengine mtume ilikuwa hata kuna wakati mwingine wanamkaba, kama kisa cha yule bibie aliyemkaba kwenye koromeo na kumuita kwa jina la ukosefu wa adabu, ya Muhammad atini laysa min mali abik, Muhammad nipe na mimi pesa hiyo uko nagawa, sio mali ya babako. Matokeo mtume alitabasamu wala hakuchukia, alitabasamu akamwambia ngoja basi nikupe, tena mbele ya maswahaba, na huyu jamaa akamwacha. Mtume akahesabia akamchukua, na jamaa akasema yeye hapa sawa. Mtume akacheka kwa sababu anajua kwamba binadamu watuhibuna almala hubban, anajua kama binadamu mnapenda mali sana, lakini ulikuwa ukigusi sheria ya Mungu kama alivyoigusi Osama ibn Zaid kwenye visa viwili tofauti. Kwenye kisa kile alichomuua yule kafiri vitani, nadhani mnakikumbuka kwenye kisa tulikizungumzia hapo, na kujisifu kwamba alimuua baada ya kuwa aliokopa nini? Kipanga. Mtume alichukia akamwambia Usama, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, wewe umemuua na ameshashahidia Muislamu huyo. Mtume alichukia. Kisa kingine kinajulikana, wakati Fatima al-Makhzumia aliiba, Makureshi wote wakaona ni aibu huyu mwanamke Fatima al-Makhzumia katika familia ya Banu Makhzum, moja miongoni mwa familia ambayo ni za utukufu, alafu ni katika Makureshi, ameonekana mwizi, na sheria ya dini lazima akatwe mkono. Huyu akikatwa mkono ni aibu kwa Makureshi. Wakawa wanafikiria sasa Makureshi, man yukallimu fiha Rasulullah, nani atajitoa muanga aende akamuongelee mtume? Yaani kwa lugha nyingine akamtetee huyu mama, kama yanafanyika kwenye dunia ya leo. Dunia ya leo kuna watu ambao wakifanya kosa kwa sababu wanatoka familia eze, familia ambayo ina kipato na nini, watu wanajifunza sheria isomwe, imegeuka. Nadhani inaeleweka hivyo eh? Asifungwi. Katika lugha ile ya nyumbani wanasemaga umuchiri ngoni ngufi, na kuna wakati wanaambiwa hivyo kwamba fimbo ndogo tu, mtizamie tu, ni wikore muunda, usijigusi kwenye tumbo. Ndio hivyo tena, igito gitabwi wabo. Nadhani hizi lugha zinajulikana, yaani kibana chako. Lugha kama hizo hazikuanza leo, zilianza zama hizo za Banu Israili na ummati Muhammad zikaingia. Makureshi wanasema man yukallimu fiha Rasulullah, nani ataenda kumtetea kwa mtume? Nani? Wazee wa Kikureshi wanatazamana, nani ataenda kumtetea? Wanamjua mtume kwamba kwenye haki hana mchezo, lakini katika kutafakari wanazungumzia, wanasema man yukallimu fiha illa Usama ibn Zaid hibbu rasulillah, hakuna anayeweza kumsemea huyu kwa mtume isipokuwa labda Osama mtoto wa Zaid, ambaye Osama ni kipenzi kwa mtume, na kweli mtume alikuwa anampenda sana Osama na alikuwa anampenda sana baba yake Zaid. Wakamuita Osama kwamba Osama, kamtetee huyu, kamtetee kwa mtume wetu Muhammad, asimkati mkono. Usama alipotumwa na wazee na yeye kaujana kakambana, kwa sababu alikuwa bado kijana mbichi, akaona acha aonekane kama yeye ndio kwa mtume anaingia anavyotaka. Akaenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu akamtetea huyu mama, ya Rasulullah, sijui kama umeshaipata habari. Mimi sijaipata habari. Yuko mama mmoja Fatima Makhzumia, alikuwa na azima vyombo vya wenzake, lakini kila kiazima anawasahawisha wenzake, harejeshi. Sasa imedhihirika kwamba kaiba. Alafu huyu mama Fatima hata kwenye jina anafanana na binti yako unampenda sana Fatima, alafu ni katika familia yako pia, yani kwa lugha nyingine ni katika ukoo wenu wa Makureshi. Itakuwa ni aibu kuonekana kwenye ukoo wa Makureshi pametokea mwizi. Ya Rasulullah, si utizame jinsi unaweza ukafunika funika. Faghadhiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadban shadidan, akachukia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasira zikapanda, Akamwambia ya Usama, wewe Usama, atashfau fi haddin min hududillah, yani hivi unakuja kutetea sheria katika sheria za Mungu isitekelezwe, sheria ya Mungu isitekelezwe, ndio kimekuleta hapa kweli? Akamwambia toka, akamfukuza Usama akatoka. Kisha Mtume akaamrisha wakusanyike watu, watu wakakusanyika. Akasimama Mtume anawahutubia, akaambia sikieni niwaambie. Hapo anawaambia wote Waislamu na Makureishi, innama ahlaka alladhina kanu min qablikum, kwa hakika waliangamia wale waliokuwa kabla yenu. Na kwenye hadithi na kwenye Qur'ani ikija neno man kana qablakum yuradu bihi banu Israil, likija hilo neno kwenye hadithi au Qur'ani kwamba wale waliokuwa kabla yenu wanakusudiwa ni wana wa Israeli, kwa sababu ndio tunafatana kunako taratibu ya utume ulivyokwenda unafatana. Kabla Mtume Muhammad alikuwa Isa, na kabla ya Isa ilikuwa Musa na wengine ni katika Banu Israili. Kwa hiyo Mtume anamwambia kwa hakika waliangamia wale waliokuwa kabla yenu, Banu Israili, kwa sifa hiyo na hiyo tabia. Kanu idha saraka fihim ad-dhaif, kanu idha saraka fihim ash-sharif tarakuhu, walikuwa na tabia akiiba kati yao sharifu, mtu mtukufu, mwenye jina, mwenye cheo, wanamwacha, hakatii kesi. Akiiba mwenye cheo, mwenye jina, mwenye kujulikana, mwenye uwezo, hakatii kesi. Wa idha saraka fihim dhaif aqamu alayhi alhadda, na alikuwa akiiba kabwela dhaifu asiyokuwa na kumtetea, ndio vitabu vinatoka vya majaji, anakatiwa nini kesi. Yaani Mtume anaonyesha hiyo picha, maana huyu kwa sababu ni katika ukoo wetu mnaona mtukufu, tuache. Angekuwa ni kabwela ndio tufanye nini, tutekeleze. Akawaapia akamwambia, waimullah, ninaapa kwa jina la Allah, lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat, laiti ingekuwa ni Fatima binti yangu mimi ndo kaiba. Kwa lugha nyingine, kama wewe ni Mkureshi, Fatima wangu ni Mkureshi. Kama wewe ni mtukufu, Fatima wangu ni mtukufu zaidi yake, kwa sababu ni mtoto wa Mtume. Kama wewe umempenda Fatima, mimi nampenda zaidi katika wanangu. Anawaambia lau anna Fatima binta Muhammad sarakat, kama Fatima mtoto wangu ndio angekuwa mwizi, laqata'tu yadaha, ningemkata mkono wake bila kujali, kwa kutii amri ya nani? Ya Allah, Mungu aliyohukumu. Anasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Mwizi wa kiume na mwizi wa kike, yoyote atakayeiba, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao, na mikono ya karakatwa ni yake, mara kando kanaiba alkaf jazaan bima kasaba, hayo ndiyo malipizi ya kosa hilo la wizi. Nakala min Allah, kahukumu hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu aziz, na Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ni mwenye hikma yeye ambaye amekata kesi hivyo. Kwa hiyo Mtume baada ya kusema hayo akasema mleteni, wakamleta na yule mama mkono ukakata. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwa na cha kufunika funika, na hiyo ni moja miongoni mwa alama za imani ya sawasawa, au thaqura al-iman, kilele cha imani ya mja kwamba imejaa alhubbu fillah walbughdhu fillah. Unampenda unayempenda kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na ukimchukia unayemchukia kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na ukiwa hivyo ukampenda mwenzako kwa ajili ya Mungu, unampenda yule kwa sababu kwenye dini yupo, anafuata mawaidha, mashaallah, anajitahidi kwa ajili ya uwezo, mkapendana hivyo mpaka kufa, mnaweza mkatunukiwa na Allah siku ya Kiyama, mkawa chini ya kivuli chake Mwenyezi Mungu, hiyo siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, warajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, na vijana wawili, wanamume wawili, Waislamu wawili watakaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mapenzi yao yakawa sio kwa maslahi ya kidunia, wamependana ni kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya sheria. Hilo tu ndio likawapelekea washikamane, wapendane, wasaidiane, wakaishi hivyo mpaka kifo ndio kikaja kuwatenganisha, kifo cha mmoja wao, au siku ya Kiyama wanakuwa chini ya kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ya tatu.
ألا يذكروا دين الإسلام بذم ولا.
Bidhammin wala kadhin. Na vile vile tutaishia kwenye hiyo ya tatu kwamba ni lazima wakubaliane ya kwamba hawatouzungumzia Uislamu kwa kebei wala kwa kashfa. Yaani unapokuwa unaishi mwa nchi yetu, tusikusikia hata siku moja mkinywa chako kwamba unaudharau Uislamu au unaudharau Uislamu. Shika adabu zako kabisa. Ndugu zangu Waislamu, wallahi thumma wallahi, baada ya afya njema ametupa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu tunamiliki kama neema kubwa kama neema ya Uislamu. Huyu Uislamu ambao kuna watu wanauchezea leo, huyu Uislamu ambao kuna wengine wamegeuza ndio njia za kupata kwao maslahi, huu Uislamu ambao wengine hata ukiguswa yeye alimwambii kitu. Hakuna neema kubwa kama huyu Uislamu, wallahi thumma wallahi. Na laiti tungekuwa tunajua, tungekuwa tunamshukuru Mungu sana kuona ametujalia kuwa Waislamu, maana sio ujanja wetu. Na ukitaka ulielewe hili ninalokuambia, tizama kwenye familia yako, ng'ambo ya mama, ng'ambo ya baba, kwenye familia yako yote, nina imani hapakosi hebu makafiri watakuwa wapo tu, ima ubabani kwako, ima umamani kwako, watakuwa tu kuna makafiri. Kama wewe uko Muislamu, Mungu ulimpa nini? Wala haijamaanisha kuzaliwa na baba Muislamu ndio uko Muislamu, kwa sababu wako wanaozaliwa na baba Waislamu na sio Waislamu. Na wala haijamaanisha kwamba kuzaliwa katika mji ambao kuna Uislamu ndio maana umekuwa Muislamu, kwa sababu wako wanaozaliwa kwenye miji ambayo kuna Uislamu na hawaufati Uislamu. Na ndio maana kuona wewe na mimi leo tuko Waislamu ni chaguo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo na tuutendee huyu Uislamu haki. Hauwezi kuutangaza, hauwezi kuufundisha, basi jitahidi usiwi sababu wewe ya Uislamu kudharaulika na Uislamu kutukanwa kama walivyokuwa Waislamu wengi leo. Leo Waislamu wengi wamekuwa ni waongo, wamekuwa ni matapeli, wamekuwa ni wezi, wamekuwa ni wazinifu, wamekuwa ni wachawi. Matokeo mpaka kuna watu walikuwa wanasema dini ya Wafarisai. Yaani Uislamu unatukana kutokana na tabia za baadhi ya Waislamu, tofauti ya wale waliokuja wanauleta Uislamu katika nchi hizi ambazo tunapatikanika hemo, nchi ya maziwa makuu. Wale walikuja ambao ni Waomani hawakuja kwa nia ya kuitangaza dini, walikuja kwa nia ya kufanya biashara, lakini tabia yao na mwenendo wao uliwapelekea wababu na wababuza kuingia katika dini. Leo kwenye hii miaka tunaishi, wengi katika wale sio Waislamu wanachelea na wanachelewa kuingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia mbovu ambazo wanaziona kwa Waislamu wengi. Na dalili tulishazitoa mara nyingi, babu zetu tunasikia hata wenye hatukuwadiriki, ilikuwa ni vigumu atumikishe watumishi uani kwake zaidi ya miaka 5 mpaka 10, isipokuwa watumishi wenyewe wanaomba kuingia katika dini. Na wakati mwingine anamuoea na wakati mwingine anampa sehemu na watoto wanazaliwa wengine wanaambiwa kaka yenu, na wanajua ni kaka ni kaka. Lakini leo imefikia sisi, kuna mtu anamtumikisha mfanyakazi hata miaka 20, labda ni dereva wa gari lake, labda ni mfanyakazi wa uani, na kila ukimuuliza pembeni, haujafikiria kuingia kwenye dini, anakuambia ijange soya mabuja. Ile tabia naonaga ya mama wa nyumba, nikipoteza kijiko ananikata pesa, nikiosha vyombo gilasi ikivunjika ananikata pesa, mimi ndo kila siku ndo mharibifu. Hiyo dini yenu siji. Yaani tabia za watu zinakuwa ni sababu ya Uislamu kuchafuliwa na kutukana. Ndugu zangu Waislamu, nendeni mkawe maembas ya Uislamu, tena watu wabadilike kuanzia hivi sasa. Wallahi, tuchukue tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatosha. Ukifata suna ipasavyo na Mungu akakupa taufiki ukaifuata, wallahi utakuwa ambasaderi mzuri wa kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tujaribu tuitangaze dini kwa tabia kabla ya nini? Ya maneno. Mawaidha yanatoka ni mengi, hutuba zinatoka ni nyingi, darsa zinatoka ni nyingi, lakini kuna lugha ambazo kuna wakati unazisikia unasikitika. Unamsikia alim anasubutu kuongea anapokuwa na vijana, eti chukueni maneno yangu, msichukui inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msichukui matendo yangu. Wakati unatakiwa wewe ndio uwe kudwa, wewe ndio uwe kiigizo. Na haya ni matatizo. Narudi kama yale niliyowaambia, kuna wasomi wa dini na kuna wanadini. Tunaotakia tuwaigie ni wakina nani? Wanadini. Na bila shaka sisi kwa sisi ni mashahidi wa Mungu wapi?
ardhini. Antum shuhada Allah ala al-ardh, nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Mungu hapa, na malaika ambao wako mbinguni ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kule mbinguni. Kumbe tunajuana kwa kiasi kikubwa, tunasihiane, tushikamane, tufaane, tufanane, na ikibidi kuchukiana tusichukiane kwa sababu za kidunia, lakini tuchukiane kwa sababu za nini? Za kidini. Tukumbuke ya kwamba kila mtu atakufa peke yake na atazikwa peke yake, na kaburini ataulizwa akiwa peke yake, na kesho yaumul qiyama atapimiwa matendo yake akiwa peke yake, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atasimama kujibu maswali akiwa peke yake, na hautofaulu isipokuwa uje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na moyo msafi. Na moyo msafi ni moyo ambao unakuja mbele ya Mwenyezi Mungu hauna shirki wala hauna riaa katika yale matendo yako uliyotenda huko. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema, atujalie sote, asitufishe isipokuwa ameturidhia. Allahumma amin. Naam, tuchukue maswali madogo ili tusali mapema leo, tuachane mapema. Naam.
Naam, shehe, nilikuwa naulizia kunako nukta ile uliyogusia mwanzo kwa yule mwanamama ambaye atampa sharti mume wake ya kwamba kabla ya kumuoa huyu ya kwamba asileti mwanamke mwingine hapo baadaye, na mwanaume huyo akakubali.
Naam. Naam.
Vipi hiyo ndoa ikifungwa baadaye ya mke mwingine katika sheria itaswihi au itakuwa haiswihi sawa na sheria, kwa kuwa ameshajikubalisha huko?
Tumesema kama ni masala iko na ikhtilafu kwa wanachuoni. Nimekwambia ni masala iko na ikhtilafu kwa wanachuoni. Kuna chuoni ambao wanasema kwamba ni lazima ukikubaliana na hayo usiongeze, kwa sababu mlikubaliana. Kwa mujibu wa kauli ya hilo kundi la kwanza linalosema hivyo, ukioa ni kwamba hiyo ndoa inakuwa ni batili. Kundi la pili nasema hapana, maadama ni ruhusa alitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote mtakayokubaliana yakija kuwa ni kinyume ya ruhusa iliyotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanakuwa hayana nafasi. Kwa mujibu wa hii kauli ya pili, hiyo ndoa itakuwa ni sahihi.
Ndiyo.
Na ndio maana mimi nikasema kauli ya raje, kauli yenye nguvu inabakia kwako. Nini maana ya kwako? Kwa maana kama wewe uliongea na mkeo mkawekeana hiyo sharti, hata kama umeyasikia leo, ukiona lingine unakataka kuoa, utaacha kweli? Kama majibu ni ndio, maana yake umefuata kauli ya kwanza. Na kama majibu ni hapana, mimi nitaoa, umefuata kauli ya pili.
Na kwa huyo ambaye atatembelea hiyo kauli ya pili, kwa kuwa tayari amekwenda kinyume na makubaliano yeye na mke wake, anapaswa kufanya nini kwa kukosoa?
Naam. Naam. Ana
Anapaswa kufanya nini kwa kukosoa ile jambo la ahadi?
wala akitembelea kauli ya pili anakuwa hajakosea, kwa sababu majibu ni yale yale. Mimi nilimkubalia mke wangu vile kwa sababu nimpate, alhamdulillah nimeshampata. Na ni katika ule uongo wa kimapenzi tulisema, ambao tulipewa ruhusa. Tulisema kwenye mapenzi kwamba tumerahisishiwa kusema uongo. Kwa hiyo unakuwa hujakosea bila shaka. Sana utabakia tu unabembeleza bembeleza. Kila hasira zikipanda unaambia tu tunajua tena wanaume tulivyo na tamaa zetu, tusamee, tusameane, tutizame ya mbele. Na imani kama anakupenda hawezi kutoka. Na hasa kama utakuwa ulijaliwa pia umeshamzalisha wa kutosha, hawezi kwenda pia. Ndio maana zaeni, acheni tabia ya kuacha kuzaa. Na Mtume ametusia hivyo, amesema tazawwajul wadud alwalud fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Mtume anasema oweni wanawake alwadud, wanawake wenye kujua mapenzi, alwalud, tena wanawake wenye kuzaa, ili mzaane muwe wengi, siku ya kiyama mimi Muhammad nipate kujigamba mbele ya wengine. Na ndiyo maana ni haram kufunga uzazi, haram, la yajuzu. Na ni halali na juzu kuespase, kuachanisha uzazi, inakubali sheria. Mimi nataka niwe nazaa na mke wangu kila baada ya miaka miwili mitatu, inajuzu. Lakini mimi nazaa tu miwili kama mzungu, haram, la yajuzu. So kila mmoja yuko na riski yake, sio unagawa riski. Kwa hiyo kuespase ruhusa, lakini kukata la yajuzu. Kwa hiyo jamani, zaeni.
Na mshekho, swali la pili kuhusiana na mwanaume ambaye
Najua tu kwenye masuala ya kuoa na kuolewa atakuwa mengi.
sio kwenye kuoa hapo.
Wewe maliza hili na wengine waulize. Hapa halali mtu. Nilikuwa nawachunguza tunapozungumza masuala ya kuoa ya kuongeza. Kila mtu yuko macho yani anafuata na masikio. Hilo najua.
Naam, nilikuwa naulizia kwa mwanaume ambaye amefuga nywele zake zikawa nyingi sana.
Naam.
Kuna wale ambao wanafikia hatua ya kuzisuka.
Naam.
Vipi hilo jambo linaswihi?
La yajuzu. Akisuka azifiche. Kwa nini? Kwa sababu tumezoea kwamba wanaosuka ni kina nani? Kwa nini ukajifananishe nao? Na Mtume ameshasema wazi, amelaaniwa mwanamume yeyote anayejifananisha na. Kwa hiyo umeamua kusuka, vaa kikofia ufiche. Lakini kuonekana mbarabara, amini nikikuona msafa nitakutoa. Nikiwa niko imamu umesuka nitakwambia out. Nikiwa niko imamu umevaa sengele nitakwambia nyuma. Si nitakutoa msikitini, lakini safa ya kwanza hutasali. Kivaa sengele nitakwambia nyuma. Ukivaa nguo ambalo lina maandishi nitakwambia kaka nyuma. Kuna mmoja alitaka kunipiga Masjid Sakabe miaka ya nyuma. Hivyo hivyo bwana nyuma, mimi sitoki hapo. Shehe unajitiaga sana. Msikiti ni wako. Nikamwambia utaenda nyuma. Sendi. Awendi, nikachafuka kweli. Miaka hiyo na mimi kidogo nilikuwa nimekaza, sio kama sasa. Nikawa nimechafuka. Alhamdulillah. Kabla mimi sijamaki kuna vijana walimnyanyua vizuri sana. Bila kumpiga kofi bila nini. Wakamnyanyua tu mpaka nje, akamwambia kusali hapa usali. Na kama unajiamini ingia kesho wakuziki. Akaenda kusali pangine. Natoka hapo alikuwa anakuja na darsa za alfajiri na darsa za samdidi mashe, saa hizi anakuja amevaa amejikamilisha. Sheikh, hivi niko sawa? Anaambia hapo safi. Ndio hivyo. Cheni vitu vyenu vya ajabu ajabu. Namuona kijana akishakula chuma, kakifua kamepana kamkono, ndio anakuja sasa. Unamtisha Mungu. Na hawa hivyo ukimpiga moja anapumua kama kilo nzima ya pumzi. La juzu. Naam, kuna mwingine? Naam, Shaaban. Uliza.
Nataka niungie kwa huyu.
Naam. Jisikie huru.
Kitu kimempa nguvu yule mwanaume ambaye anataka kuoa mwanamke kwa nadhani ni mkataba au ni makubaliano ya yule ambaye anamwambia mwanamke kwamba nataka nikuoe, lakini kwa sharti usioe mwanamke mwingine.
Sijakufuata vizuri. Naam. Naam. Naam.
Kinachompa nguvu hapo ni makubaliano ambayo wameyaandaa kabla.
Bila shaka.
Kuna baadhi ya ndoa zinapatikana katika wakati wetu huu ambayo ni mathna hiyo hiyo.
Naam. Naam.
Anaingia mkataba, mwanaume anamwambia nitakuoa mke wa pili, lakini kwa sharti mimi kwangu wewe nitakuwa nakuja kwako, nitakuwa nakuja mchana peke yake,
Naam. Yaani usiku hautanionaga.
usiku hautanionaga.
Mimi ni mmea mchana mchana tu.
Na wakiwemo hata viongozi wa dini ambayo ndio viigizo ambayo tunaigia sisi.
Acha hivyo. Tukitoka nje ya msikiti utakuja kunipa majina yao. Kama kweli wapo, kama kaka yako, tukitoka msikitini pale nje utanipa majina yao.
Kwa hiyo unaweza ukawa unawajua hata zaidi yangu.
Ndio maana utanifahamisha nao. Almuhimu uliza swali. Vipi hukumu ya hiyo ndoa?
Sasa swali la vipi hukumu yao hawa ambaye amekubali kuna uadilifu hapa, ndoa ina existe au haiexiste, inakuwaje hii?
Mchana mchana tu. Ndugu zangu Waislamu, swali la ndugu yangu nadhani linaeleweka. Kuna wanamume wana tabia, anaenda kumwoa mwanamke anambia mimi juu sitaki shari na mke wangu, sintakupaga siku. Yaani kwa lugha nyingine usiku sahau. Mimi nitakuwa nakuja mchana mchana tu. Tena ukipenda na weekend yote nitakuwa nashinda kwako. Lakini ikifika usiku na hakuna ndoa ya hivyo. Hakuna ndoa ya hivyo. Tena dada zangu na kuombeni na watakaofuata klipe hii msikubali kuolewa ndoa za hivyo. Hakuna ndoa za hivyo. Basi mfichie siri. Uislamu umesema muwastiri. Hakuna ndoa ya hivyo. Na akija kupanga kwako wewe ukimjua hata kama ni shehe mfukuze. Nyang'anya nyumba yako. Huu ni ubandi. Na hebu jaribu uligeuze kwake, kama ni binti yake anafanyiwa hivyo, hawezi kukubali. La yajuzu. Hakuna ndoa za hivyo. Na kuna lingine ambalo nalijua. Watu wanaenda kuoa mke wa pili na mke wa tatu. Alafu anampa masharti mwanamke, mimi kama unataka nikuoe niko tayari, lakini kwa sharti mali yangu yote ambayo nayo ni abi mkubwa na watoto zake. Wewe labda tutaanzia hapa, tumeoana wenyewe tutapata. Kama nitakuzia gari ndoo yako, kama nitakuzia nyumba ndoo yako. Lakini hizi zilitangulia na nini haumo. Na hiyo hakuna katika dini yetu ya Kiislamu. Kaulizeni mashekhe, hakuna bi mkubwa, hakuna bi mdogo. Kuna Kiswahili kingine feki wanasemaga bi magati, sijui wa mwisho wanaitagaje huko. Hakuna hivyo.
Katika dini yetu wake wakiwa hata ni wanne kwa mume huyu, akifa mkugawa mirathi, sogelea mashehe atakwambia inatolewa ni thumni hii moja, atagawiwa wote. Hakuna eti mimi ndio nilianza ndio tulivitafuta, maana ndio lugha zao wanazo. Sasa shekhe, unataka kuleta mke mwingine, mimi wakati niliona tunaangalia ka shambreti, leo Mwenyezi Mungu amenini, tumeshapata hivi vyote, ndio naona uniletee mwingine. Wewe kwani ulitoka na nini? Hakuna vya hivyo. Na hiyo ndoa ya hivyo pia feki, hakuna. Hakuna. Mungu ameshasema sisi ndio katupa hiyo nafasi. Kwa hiyo wamepata hiyo chesi, umemuona nyumba tatu, mweke naye katika nyumba yako. Maana kuna wengine wanamuona yuko wala, lakini waoga kuwakiza. Kama ni muoga, subakie tu na mke wako. Kama ni muoga, anajua mimi nikioa bi mkubwa atalitia vipi. Maana kuna wanawake siku hizi alhamdulillah, wamejaliwa, wanapiga kweli. Ukijua utapigwa na mkeo, si utulie tu usipigwe. Kwa hiyo unaenda kudanganya mkeo, unaenda kudanganya mtoto wa watu. Ndoa kama hizo la yajuzu. Haijuzu. Abadan haijuzu. Tena hiyo mnaita ya siri, hakuna tofauti hiyo ya siri na ile ambayo iko kwa wale jamaa kule juu. Hakuna tofauti. Isipokuwa tofauti ni kwenye jina. Ndio maana haijuzu. Ile mnaita muta na hiyo ya siri hakuna tofauti. La yajuzu. Mtume alimwambia Abdurrahman ibn Auf, aulim ni fi'lul amri, mod imperatif. Maana ni amri od, fanya walima hata wakichinjwa. Na malengo ya walima ni nini? Kuitangaza ndoa. Wao wanaenda kubunda. La yajuzu. Wanaweza kufunga ndoa ile ambayo tunaita ya mkeka hata wakiwa watano. Ile ndoa ni sahihi. Lakini tunakusubiri kwenye walima ili tujue umeoa. Maana hizo za siri madhara yake, kuna wakati unakufa ghafla. Huyu naye inakuwa mirathi inakuwaje? Eda inakuwa vipi? Nani anamhudumia? Utaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi huko afafa. Baki na mmoja. Na ndio ile Mungu alisema fa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Ukihofia hilo kuwa mwadilifu, baki na huyo mmoja. Lakini acheni kucheza na akili za mabinti wa wenzenu. Mwenyezi Mungu atujaze imani. Wa mwisho.
Mimi naendelea hapo hapo.
Naam. Yaani kwenye masuala ya kuoa na kuolewa ni mtihani. Na hili ndio la mwisho, mengine mtauliza kesho. Naam.
Mimi nimeoa.
Kwanza ulishakaoa?
Nishaoa.
Alhamdulillah.
Mfano nimeoa.
Naam.
Wakati wa kuoa nimemdanganya hivyo mwanamke.
Kama sitaongeza.
Mimi nakuoa. Alafu naye ananipa sharti. Ananiambia kwanza kunioa. Tunakwenda kuandikiana mprovince kule
Yaani tukaandikiane kule sheria ya serikali.
ya serikali.
Tayib.
Na mimi kwa sababu nampenda nakubali.
Kwa sababu yeye kwenye akili yake anajua kule mkiandikiana hauoi. Sio maana yake. Au anajua mkiandikiana mali yote ni ya kwake.
Mali tutagawa.
Maana walijaliwa wanajua wanao ndio mtaanza kufa.
Na mimi namkubalia kwa sababu ya mapenzi.
Naam.
Tunakwenda tunaandikiana.
Naam.
Inafika tena muoa najaliwa kipato kutafuta kama vile parcela.
Naam.
Ila mwanamke anataka kumdokezea baba yake.
Ana?
Anamdokezea baba yake na mume wangu atafuta parcela.
Mzazi kwamba tumenunua hivi na hivi.
Yuko atafuta parcela, mzee anasema mimi nina parcela kubwa. Nawapatia kama zawadi.
Sawa.
Nimenunua hata milioni 20 hivyo.
Ndio.
Ila kwa sababu wewe unaandikiana na mume wako kule province.
Maana yake ni vyako na kizazi chako.
Mimi nitawapatia kwa milioni 6.
Naam.
Lakini nimenunua milioni 20.
Naam.
Nyuma ya hapo najiongeza mke wa pili.
Tayib.
Sasa zile mali ni aje? Tabaki tena kwa huyu mke wa kwanza au na ule wa pili na yeye?
Umemaliza? Ndio swali lako hilo. Kwanza acheni kupenda mporomoko. Vijana mnapenda mporomoko sana. Yaani sasa na kama hiyo itakuwa ni bahati kubwa.
Zawadi. Ni zawadi. Ni zawadi.
Nakushauri yasikufiki yaliyowafika warafiki zangu. Niko rafiki yangu mke wake waliuza kwao. Baada ya kuuza kwao wakagawa mirathi. Kiwango cha mke wake akachukua akamletea mme wake. Akamwambia mme wangu nyumbani ndo tumegawa. Tena ilikuwa mpunga sawa sawa milioni 30 kama na 4 hivi. Akamwambia mimi nitazifanyisha zote nini? Mimi nachukua tu milioni 2, moja na kugawia watoto zangu na nyingine na mimi nijivinjari. Hizi zingine mme wangu, wewe ndio mme wangu. Tangia hapo hata mafuta ndio unaninunuliaga. Jamaa kaona mke wangu wewe unanipenda kabisa. Akachukua zile akatia mkonte yake. Yaani wale wengine akachanga na pesa, miaka ikaenda. Kanunua venye alinunua na nini na hivyo. Matokeo ikafikia sasa kutaka kuoa mke wa pili. Mwanamke hadai ile milioni 30.
Anaambia mali yote tunaichangia mimi na wewe, kwa ushahidi mna zangu mle, tena muogope Mungu. Ilikuwa kazi. Ilikuwa kumbe na waki kuletea mfungulie konte yake. Mfungulie mzee zako hizi. Omwe achukue mbetie essence, ujue umenipa hizi za essence, sio kuchanga. Ukichanga ndio hilo swali lako litakuja, vipi huyu wa pili? Litakuja tu hapo. Majibu yako wazi. Ile mali ni ya nani?
Yangu mimi.
Tayari Mungu alishasema arrijalu qawwamuna alayhi. Msigeuzi aya. Kama unataka kuolewa kaolewe, lakini mali ni ya mwanaume. Kwa hiyo baba alikupa, sawa eh? Baba alikupa kwenye milioni 20 mpaka milioni 6. Ingawa yeye alitanguliza juu reshi na binti yake, lakini ile mali ikishafika kule mikono ni ya kwako, kwa sababu wewe ndio unaisherehe. Ndio maana utakapooa mwingine na ukazaa na wale watoto wana haki mle. Na wazee waliotangulia zamani wasogeleni wawaambie, ilikuwa kitunga kinatoka kwa na bi mdogo au bi mkubwa, labda ni mahole, labda ni mihogo, na mzee ule ule ambaye kimetoka kwa bi mdogo shambani anachukua yeye bwana ile mihogo tena anampa kijana wake, wewe peleka kule kwa mama mkubwa, na inakwenda. Ametoka milimani kapewa kuku mbili, pengine aliyokuja nazo ni bi mdogo, dume wa sawa sawa, anambia hatuwezi kula mbili na kule kuna, acha tuwatumie moja. Kama anakupenda atakubali, lakini kama unahukumiwa atakwambia hapa hapatoki kitu, kwa maana yake wewe ndio unajenga ujumba. Ndio maana mwanamume kama mwanamume usikosei katika kuoa. Alafu kubwa, muombe Mwenyezi Mungu akupe uwezo. Heshima mwanaume ni mshiko. Mungu awape vijana uwezo, ni muhimu sana. Ukiwa na uwezo hata mke wako atakuheshimu, na washemeji watakuheshimu, na umma utakuheshimu. Pesa ni muhimu sana. Mungu atupe mali na aweke baraka katika mali anayotupa. Amsitaki. Mbona muitike amin?
Amin.
Allah tunakuomba utupe mali na uanze kuwapa mashehe kabla ya maamumu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi salat.